Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Angela Mlimi amesema pamoja na changamoto zilizopo kama madeni makubwa ambayo yanaendelea kulipwa kwenye mabenki pamoja na kufuatia viongozi wa vyama kutokuwa waadilifu ambalo bado ni tatizo kubwa, ipo mikakati mizuri walioiandaa.
Kwa msimu wa 2018-19 mkoa wa Pwani pia kupitia vyama vya ushirika tuliweza kukusanya zao la ufuta ambapo tulikusanya kilo milioni 7,326,986 zenye thamani ya shilingi bilioni 19 861 922 266. Na kupitia vyama vya ushirika tulipata mafanikio ya bei, kwa sababu bei ya juu kabisa ilikuwa 2872 kwa kilo na bei ya chini ilikuwa 2380.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi Shangwe Tamala anasema,
Natumani jukwaa hili litakuwa ni mahali muhimu sana kwa kweli kubadilishana mawazo kwanza, lakini pia kubadilishana uzoefu na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa, lakini pia na kujifunza changamoto kutoka kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali.
Mara baada ya mgeni rasmi Mrajisi Mkuu Taifa Tito Haule kumaliza hotuba yake, nikafanya mahojiano naye, lengo ni kutaka kufahamu zaidi ni kwa nini waliviachia vyama hivyo viendelee kuwepo hadi hivi sasa na wakati wakijua vyama hivyo haviendelei.
Kuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunapitisha kwenye makamishna wetu, lakini pia tutatangaza gazetini, gazeti ya serikali, ili unawezekana unakusema chama kiko cha mfukoni, lakini kumbe kipo na kina watu, ili watu wajitokeze. Kwa hiyo tuna mwezi ujao, mwezi wa 10, tunatangaza hivyo vyama 2336.
Moja kati ya baadhi ya viongozi waliokuwepo kwenye mkutano huo, Sadala Chacha, anaelezea mkutano huo kwao utaleta tija.
Tunataka ikiwezekana vyama vingi vya ushirika kupitia mkoa wetu wa Pwani tuanzishe viwanda vidogo vidogo vya kubangua korosho. Lengo na madhumuni kuweza kuwasaidia wanachama wake kuongeza thamani kwanza ya ile zao, lakini na kuweza kuwa na uhakika wa mapato, lakini na vyama vyenyewe viweze kujiendesha.
Mariam Songoro, Azam News, Pwani.